Mkurugenzi wa maswala ya amani katika kaunti ya Pokot Magharibi, Mchungaji Jackson Alukusia, amewarai wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi kutumia muda uliosalia wa kusalimisha silaha haramu kwa maafisa wa usalama na kufanya vile kabla ya muda huo kuweza kutamatika. Akizungumza na meza ya habari ya North Rift Radio, Mchungaji Alukuswa amepongeza zoezi hilo la kusalimisha silaha kwa hiari, akisema kuwa hatua hiyo imeimarisha amani katika kaunti hii na vile vile kaunti jirani.
Naliongeza. Kwa hivyo ndio ninasihi watu wetu ya kwamba muda inaelekea kufika mwisho. Kwa hivyo wenzetu, mtoe silaha hizo kwa roho safi, ili serikali yetu wasikuje katika hali ya nguvu, ili wasikuje kuumiza watu wetu ambayo hawana hatia yoyote. Kwa hivyo muda ni mwezi moja ambayo CS alipeana na imeyoyoma. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba tusalimishe hizi silaha ili tupate kukaa kwa amani. Watu wanakaa katika furaha kila wakati, wanauza viazi yao, wanauza mifugo zao kwa njia mzuri. Watu wameenda shule, watoto wameenda shule na wamekaa vizuri kule shuleni, sio kama hapo awali. Asante pia kwa wale wote ambayo wanatazamia kupeana silaha hizo katika wiki hii. Ombi letu tu ni kwamba tupeane silaha hii.
Aidha, Mchungaji Alukusia ameweka wazi kuwa viongozi wa kidini wataanza zoezi la maombi Alhamisi hii katika kanisa la AIC Chesongoch ili kuwaombea waliorejesha bunduki hizo kwa hiari.
Alhamisi tutakuwa na wenzetu pale AIC kule chini Lomut, ili kuomba na hao wenzetu ambayo walipeana silaha zao. Askofu David Kaseton tutakuwa na yeye, Askofu David Kipsoi, tutakuwa AIC Chesombur na wenzetu, na Ijumaa tutaelekea Chesongoch kukuwa na wale wa ndugu zetu ambayo walisalamisha silaha zao, ili tupate kuomba na hawa ili wakae katika jamii katika hali nzuri. Kwa hivyo Mungu awabariki, tuzidi kupeana silaha hizo.
Aidha, Mchungaji Alukuswa amewarai wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi kuishi kwa amani na jirani zao na kuzidi kuimarisha uwiano, huku akiwataka na ambao bado hawajasalimisha bunduki hizo kufanya vile.
Ningependa kuchukua fursa hii kushukuru wananchi wetu wa West Pokot, haswa eneo ya Cheptule location, na hiyo ni Lomut Ward, kwa kazi mzuri ya kupeana silaha hizi ambayo Mheshimiwa Murkomen alisema na rais wetu ya kwamba ni vyema tupeane silaha haramu ili area yetu ya Kerio Valley ipate kukaa kwa amani. Asante pia kwa watu ya Masol kuteremuka mpaka sehemu za Turkwel. Asante kwa kazi mzuri ambayo tumetoa silaha hizo, na ningeomba ya kwamba tuzidi kupeana silaha hizo ili tupate amani katika Kerio Valley na katika eneo letu la Chesegon, Lomut na pia Masol na kule Turkwel mpaka kule Loya kwa ujumla. Asante pia kwa nafasi mzuri ambayo wenzetu ambayo ni wa Marakwet wametoa kutoka Kapen location, Endu location, Kipchumwa location, na wamefanya kazi mzuri kupeana silaha hizo. Asante pia kwa eneo la Tiaty ambayo ni Kolowo sub county kwa kazi mzuri kuanzia Kimnai, kuanzia Loyua, pia Kolowo, Ngoron, Lokis ambayo pia wamepeana silaha zao.
Kiongozi huyo wa kidini amepongeza viongozi wa jimbo la Pokot Magharibi na wale wa kitaifa kwa kile amekitaja kwamba ni kujitolea katika vita dhidi ya uhalifu.
Ningependa kuomba ya kwamba kama kuna wenzetu ambayo wako nazo, muende kwa kituo cha polisi kupeana, ama kuanzia hata kwa wachungaji, assistant chief na chiefs, hata mkasa pia mpeane hizo silaha kwa hao watu, ili area yetu ipate kuwa na amani. Na kama kuna silaha yoyote iko mbali, OCPD iko tayari na gari, watu wako tayari kufikia huko ili wapate kuchukua silaha hiyo. Kwa hivyo nasema asante kwa Mheshimiwa Rais wetu Ruto, pia CS wetu Kipchumba Murkomen kwa kazi mzuri ambayo tumepata amani katika Kerio Valley kwa ujumla. Asante pia kwa gavana wetu Simon Kachapin kwa kazi mzuri ambayo kila wakati anahakikisha kwamba sisi tuko katika sehemu za mpakani kuhakikisha kwamba watu wetu wamekaa kwa amani na pia wamesalamisha silaha hizo haramu.